Kweli dada, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo. Jambo gani hilo tena jamani, mapema hii?
Kule kazini kwangu, meneja wangu anataka muwe faragha pamoja na wewe.
Meneja wako kazini kwako anataka faragha na mimi. Kwanza labda sijakuelewa vizuri, labda unasema hivyo na maana gani?
Sina maana mbaya. Unakumbuka ile siku tumeenda supermarket?
Nakumbuka.
Sasa kumbe alituona. Sasa leo nimeingia kazini pale, akaniita ananiulizia, nikamwambia yule ni dada yangu. Akadai sasa kwamba ana mazungumzo na wewe, anataka muwe faragha.
Mazungumzo gani ya? Kwa nini usingekuja naye tukazungumzia hapa nyumbani?
Kuhusu mazungumzo mimi sijui. Na ndio maana akadai mkae wawili muwe sehemu tulivu.
Sasa kwa nini usingempa namba yangu, labda hata tukaongea kwenye simu au ungenipigia nikaongea naye kwa wakati huo upo naye wewe?
Jamani dada na wewe. Lakini sidhani kama ana lengo baya. Huenda labda anataka akupe kazi au akuoe. Wewe kamsikilize tu.
Sawa, kama kumsikiliza nitaenda kumsikiliza, lakini kama mambo yake hayaeleweki, nahisi unanielewa na wewe.
Nakuelewa. Lakini meneja mimi namjua. Ni mtu mzuri tu.
Ni sawa, nitazungumza naye, lakini shida inakuja tunakutania wapi?
Kuhusu pa kukutania wewe niachie mimi. Mimi nitaongea naye atanielekeza na mimi huyu huyu ndio nitakupeleka.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa.
Ila asiniletee zeshen ambazo hazieleweki.
Mimi namjua, wewe niamini.
Haya, poa.
Vipi? Chakula tayari au nikapike?
Chakula tayari mimi nishapika jamani. Yaani bado sasa hivi nyewe bado sijapika kweli.
Dadangu, hapo tu ndo nakupendaga.
Ndo ukae sasa.
Sawa. Hapa nina njaa hatari.
Pole.
Jab Boy on the beat.
Habari yako misi?
Salama, karibu sana.
Asante za siku.
Nzuri tu. Karibu.
Asante. Sijui leo bosi nimekuta.
Bosi yupo.
Ndio, naweza nikakutana naye.
Subiri kidogo. Hello. Kuna mgeni hapa. Sawa. Unaweza kupita tu.
Shukrani sana.
Sawa.
Habari yako kiongozi?
Salama, karibu.
Asante. Habari za kazi?
Salama, karibu sana.
Asante sana.
Karibu kiti hapa.
Asante kiongozi. Habari za majukumu?
Tunamshukuru Mungu.
Naitwa Mr. Makoye, natokea kwenye kampuni la Kojo Furnitures. Mimi ni afisa masoko.
Oh. Okay. Mimi kwa majina naitwa Nixon Richard, ni bosi wa hii kampuni.
Sawa.
Karibu sana.
Shukrani sana kiongozi.
Sana.
Bosi, toka tumeingia ubia na hili kampuni la AT Unity kuna mafanikio tumeona, tumepata mafanikio makubwa na kazi imeenda vizuri kama tulivyokuwa tunataka.
Naam.
Sasa kutokana na uongozi wa kampuni langu umeshauri tuje tutoe shukrani na kuomba kazi iendelee kama tulivyokuwa tumepanga. Kama kutakuwa na vigezo vyovyote ambavyo vitaleteleza ubia wetu uweze kwenda sawa, basi muweze kutujulisha ili tuweze kuona jinsi gani na sisi tutafanya kwa ajili ya kuendelea kuboresha zaidi kazi.
Kwanza hata sisi tunashukuru. Unaona? Kwa maana unapofaidika wewe na sisi tunapata faida kwetu. Kwa hiyo hamna kigezo kingine ambacho kinaweza kikatufanya labda kuna mambo ambayo yanaweza yakaongezeka, hapana. Kikubwa tu tupige kazi, tuonyeshe ushirikiano, mambo yataenda sawa.
Kama ni hilo hakuna shida bosi, kikubwa tunachohitaji ni uaminifu tu ili kazi iweze kuendelea mbele.
Mimi kwa leo nakuhakikishia umakini upo, uaminifu upo. Kwa hiyo kwa kazi ambayo tumeianzisha sasa hizi, nahisi tutaipeleka mbele kwa mbele, na maana tutasongesha.
Basi nikushukuru tu bosi Niki na nikutakie kazi njema.
Asante sana, karibu tena.
Shukrani sana.
Asante.
Halo mama.
Halo mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo tu za hapo nyumbani.
Ni nzuri tu mwanangu, za huko?
Ah, huku kwema, nimekumisi mamangu.
Asante kunimisi mwanangu.
Hapo unaendeleaje nyumbani?
Mwanangu, hapa nilipo yaani mimi naumwa, naumwa mno mwanangu, kifua, miguu.
Imeanza lini mama tena hiyo hali?
Yaani na siku leo itakuwa wiki kabisa naumwa umwa tu pole pole hivyo. Siku mbili tatu naona kaa unafuu tena, yameanza haya mamiguu.
Aisee, pole mama. Sasa mbona hukuniambia mapema mama?
Yaani mwanangu nikwambie hivyo. Salio na lenyewe nilikuwa sina, yaani vipi mwanangu na wewe yaani hupigi, sijui kwa ajili ya bize.
Ah, bize tu kazini hapo tena, kama katika hichi kipindi tulikuwa bize, mambo yalikuwa mengi kweli.
Mwanangu.
Ila vipi unaendeleaje sasa hivi kwa?
Sasa hivi najiona nafuu.
Ah.
Nafuu leo hii nimeshatembea na kutembea tembea mpaka barabarani kabisa huko. Nitashukuru mwanangu.
Sasa mwanangu,
Mama.
nina kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mama hiki?
Si unajua mwanangu, hapa nakaa peke yangu, jumba nalo ni kubwa. Sasa mwanangu, natakiwa mwanangu uoe.
Mama hapo kuhusu kuoa. Basi mamangu, kwa sababu mimi nataka uwe na furaha, usijali. Nalifanyia kazi, nipo kwenye harakati za kutafuta mwanamke. Nikishapata tu nitaleta tu mama, utamuona, utaishi naye.
Sasa mwanangu, hapa niko peke yangu tu, jumba nalo unavyojua ni kubwa, unaona. Sasa mwanangu, jamani, yaani mwanangu, yaani naomba tafute mka wa mwana mwanangu, uoe nipate wa kunisaidia.
Anajua kweli lazima uwe mpweke. Hamna shida mama. Si unajua huku mjini huwezi ukaparamia tu wanawake. Haya mama, usijali kabisa.
Nitapata tu mwanamke sasa hivi bado vitu havijakaa sawa, nitatafuta mwanamke nitaoa, nitamleta tu utaishi naye mama, usijali kabisa, hawana kusaidia kazi mama yangu.
Sawa mwanangu, yaani nitashukuru mno mwanangu. Yaani mwanangu ukioa, yaani nitashukuru mno mwanangu. Yaani nateseka mno mwanangu, maumivu yakianza, aya, ningekuwa na mtu wa kunisaidia hapa, yaani ningeshukuru. Yaani jitahidi mwanangu uoe kabisa. Yaani ukioa mwanangu nitashukuru mno jamani.
Usijali mama.
Siongei mabaya wala kwa nia haya, taliba Mungu pengine kosa, ila dunia inanipa kizunguzungu.
Mama.
Mwanangu, umeshafika?
Eh? Mama nimefika.
Mama.
Asante mama.
Siku.
Nzuri mama za kijijini.
Asante.
Ehe.
Kuja lini?
Mama mimi na siku 4.
Siku hii kabisa.
Siku 4 nimefika hapa nyumbani lakini baba aliniambia ulienda kijijini.
Nilikuwa kijijini.
Na simu nilikuwa napiga mama lakini mtandao si.
Yaani wa shida mno huko mtandao. Karibu mwanangu.
Haya. Mimi mama nimeshafika, labda wewe ndo nikukaribishe.
Asante sasa.
Mama karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mama nilikuwa nimekumisi.
Hata mimi. Yaani nilikuwa nawauliza tu kwamba mwanangu ameshakuja, wanasema hamna bado.
Yaani mama. Vipi lakini huko?
Yaani huko mwanangu kijijini mvua.
Mvua inanyesha.
Mvua kweli, yaani inanyesha. Yaani kama hamna chakula mnaweza mkashinda njaa bila kula kabisa. Mvua tu inanyesha.
Sasa mama, si umepata shida sana?
Nilikuwa nimezoea tu. Bibi zako ndio hivyo hivyo tu.
Lakini bibi anasemaje?
Aseme nini sasa? Walishazoea na hali ya kula.
Lakini mama,
Kasalimia tu wajukuu wangu, yeye ni kusema hivyo hivyo tu.
lakini kwa kuwa mama nimefika, nitaangalia muda na mimi niende nikawasalimie.
Bora kweli ukamwangalie bibi yako.
Na siku nyingi.
Hata yeye anasema
Toka nasoma shule ya msingi.
mpaka sasa hivi umeshapata na kazi. Yaani aisee, mwe mnakumbuka na bibi zenu jamani wanangu.
Mimi nitaendako tu mama.
Nendako na yeye atafurahi akiwaona.
Taangalia muda mama, mimi niende.
Babako yuko wapi?
Baba mimi nimetoka kazini lakini sijamkuta.
Hujamkuta eti? Labda na yeye ametoka toka kidogo kwenye kahawa kahawa.
Labda nahisi alikuwa labda asubuhi nimetoka akadai kwamba sio ataenda kwa mzee fulani hivi sijui nani nani jirani hapo.
Naona labda kwa mzee Jackson pale, labda ameenda pale.
Nahisi ni hapo lakini atatukuta. Twende kupumzika.
Jamani nikapumzike mwanangu.
Aya mama, hata mimi naingia ndani sasa hivi kaongee na mama.
Yaya.
Mama Niki.
Kwa kweli.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi ya kifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu atakutia majonzi. Mdogo wangu